Bwana Yesu apewe sifa. Nawasalimia kupitia jina la Yesu aliye hai. Amina. Taenda kusoma neno la Mungu kwa ufupi. Kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndugu yangu, neno la Mungu linasema Yesu alikuja kwa ajili yetu sisi, na hajaja kuhukumu ulimwengu, bali amekuja ulimwenguni hapa ili wewe na mimi tuokolewe. Ndugu yangu, Yesu anakupenda. Ndugu yangu, Yesu anakupenda. Ndugu yangu, kimbilia kwa Yesu. Ikimbie dhambi, ikimbie dhambi, iogope dhambi, usiichekelee dhambi wewe, usicheke na dhambi, usicheze na dhambi. Kimbia kwa Yesu. Yesu ana huruma ndugu yangu. Yesu anakuhurumia. Yesu anakuhurumia, anasema njoo. Anasema njoo mchana wa leo. Heri ukimbilie kwa Yesu. Dhambi hizo hazitakupeleka popote, hazitakusaidia chochote, bali njoo ukimbilie kwa Yesu ili yakupumzishe. Kwake liko tumaini, kwake upo uzima wa ajabu, kwake ipo amani ya ajabu. Heri njoo kwa Yesu ndugu yangu, njoo kwa Yesu baba yangu, njoo kwa Yesu mama yangu, njoo kwa Yesu kaka yangu, njoo kwa Yesu dada yangu. Acha kutangatanga na dunia. Dunia inapita na vitu vyote vinapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Ndugu yangu, heri uje kwa Yesu ili uokolewe. Heri uje kwa Yesu ili upumzishwe. Wewe upendi kupumzishwa jamani? Heri njoo kwa Yesu akupumzishe. Njoo kwa Yesu ili uwe na amani. Njoo kwa Yesu ili uwe na furaha, furaha ambayo ni ya milele. Ndugu yangu, furaha ya duniani hiyo ni ya muda tu, lakini furaha ya Yesu ni ya milele. Heri njoo kwa Yesu ndugu yangu. Yesu anakupenda. Ndugu yangu, Yesu anakupenda. Unapolala, unapoamka, sauti hii kufikie kwamba Yesu anakupenda. Anakuita kwa upole, anakuita kwa unyenyekevu, anakuita kwa upole kabisa. Anasema mwanangu njoo, anasema mwanangu njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu akuokoe. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Asante kwa kunisikiliza. Kimbilia kwa Yesu. Yesu anakupenda sana.